Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ndio kipindi chake hiki. Tetesi kama zilivyo tetesi, wakati mwingine huwa kweli kulingana na vile ambavyo klabu huamua kufanya, lakini wakati mwingine hazina ukweli wowote. Alimradi tu taarifa rasmi huwa ni zile zinazotolewa na klabu. Kwa hiyo nakupa tetesi nyingine, ndio, na hii tetesi inahusisha tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo mpaka sasa rundo la wachezaji limekuwa likihusishwa na klabu hii, lakini mwisho wa siku zile taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndizo zitafunga mjadala kuhusiana na tetesi katika kipindi hiki. Lakini hili si jambo la ajabu, ndivyo ilivyo duniani kote, especially katika klabu kubwa, klabu zenye mvuto, klabu zenye mashabiki wengi. Kila inapofika wakati wa usajili, basi huwa ni kawaida kuhusishwa na wachezaji mbalimbali ambao ni nyota wa kuhusisha na klabu hizo. Sasa Simba ni miongoni mwa klabu kubwa nchini. Simba ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, hivi sasa ikishika nafasi ya 7. Kwa nini wakati wa kipindi cha usajili kama hiki cha dirisha dogo isihusishwe sana na wachezaji mbalimbali? Kwa hiyo usichoke. Tetesi hii sasa very latest ni ile ambayo inahusisha Simba na kumsajili beki tatu wa kimataifa kutoka kule nchini Ghana, anaitwa Ibrahim Imoro. Huyu alizaliwa Oktoba 2 mwaka 1999. Kwa lugha nyingine, katika tarehe hii za mwanzoni kabisa za mwaka 2024, yeye bado ana miaka 24. Mpaka ifikapo Oktoba 2 mwaka huu mpya ndipo atatimiza miaka 25. Urefu wake yatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 8. Yes, guu lake lenye nguvu ni la kushoto na ni mzuri sana kucheza kama beki tatu, lakini pia kama winga wa kushoto ambako ndipo mguu wake wenye nguvu ulipo. Tunasema akicheza katika jukumu hilo, yeye ni orthodox winga, kwa maana kwamba anatoka katika upande ambao ndipo guu lake lenye nguvu lilipo. Lakini pia huyu Ibrahim Imoro huweza kucheza vizuri pia kama kiungo katikati pale, kiungo mbunifu nambari 8, kutegemea na mwalimu atakavyoamua kumtumia. Na hapa tunaposema mwalimu tunamaanisha mwalimu Abdelhak Benchikha, kocha mwenye mbinu nyingi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa nini Simba wanahusishwa na mchezaji huyu? Iko wazi, ni kwamba Ibrahim Imoro hivi sasa yuko huru. Inaelezwa kwamba hana mkataba wa kumfunga kihivyo, ingawa yungali katika klabu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, nyumbani kwao. Ni kwa sababu gani? Ibrahim Imoro msimu wa 2021-22 alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walicheza vizuri sana katika ligi kuu ya Ghana. Alionyesha kiwango bora akiwezesha klabu yake ya Asante Kotoko kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Ghana, ikimaliza na pointi 67. Timu iliyoshika nafasi ya pili ni Medeama, yenyewe ilimaliza na pointi 56. Lakini kwenye mabao, Asante Kotoko ilikuwa ndio timu iliyopiga mabao mengi kuliko timu nyingine zote katika ligi kuu ya Ghana. Ilifunga mabao 48. Lakini Asante Kotoko ndio timu iliyokuwa imeruhusu mabao machache kuliko zote, ikiwa na ukuta imara, imeruhusu mabao 20 tu katika msimu wa 2021-22. Sasa miongoni mwa wale walioiwezesha Asante Kotoko kupata mafanikio hayo alikuwa ni huyu mwamba Ibrahim Imoro. Katika msimu huo alifunga mabao mawili. Katika msimu huo alitoa pasi saidizi za mabao 9. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 11 kati ya yale mabao 48 waliofunga Asante Kotoko. Hiyo haitoshi, ni yeye pia akiungana na mabeki wenzake kadhaa waliwezesha kuwa na ukuta mgumu ambao uliifanya iwe ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote. Mechi 34 imeruhusu mabao 20 tu. Nini kilichofuatia? Kilichofuatia wakatokea best suitors wengi, klabu nyingi zenye uwezo, zenye ukwasi mkubwa, fedha nyingi zikawa zikimhitaji. Nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika, nyingine zinatoka bara la Asia, hususan katika falme za Kiarabu. Lakini mwisho wa siku walioshinda vita hivi vya kumpata Ibrahim Imoro, vya kumwania Ibrahim Imoro katika baada ya msimu huo 2021-22 walikuwa ni Al Hilal Omdurman ya Sudani, ikiwa chini ya mwalimu Florent Ibenge, ikiwa na mradi project maalumu ya kuwezesha Al Hilal Omdurman itikise barani Afrika, ikasajili nyota wengi akiwamo huyu Ibrahim Imoro. Walitoa pesa zinatajwa kwamba ni dola za Kimarekani 410,000 ili kumpata. Kwa mbadilishano wa fedha wa leo hii Benki Kuu ya Tanzania BOT, dola moja ni shilingi 2513 na senti 89. Unapotajiwa dola za Kimarekani 410,000, maana yake tunazungumzia hapa shilingi za Kitanzania kwa leo hii bilioni 1 milioni 30 laki 9 elfu 64 na shilingi 900. Hata hivyo, hizo dola 410,000 za Kimarekani ambazo Al Hilal Omdurman Walikuwa wawalipe Asante Kotoko ili kumpata Ibrahim Imoro zilikuwa na masharti. Nayo ni kwamba walitanguliza dola za Kimarekani 150,000 ambazo kwa fedha ya Tanzania, kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania kwa leo hii kwamba dola moja ni shilingi 2513 na senti 89. Hapa tunazungumzia kwamba Al Hilal Omdurman walitanguliza shilingi za Tanzania milioni 377. Halafu kiasi kinachobaki cha dola za Kimarekani 260,000 kingelipwa kwa masharti kadhaa yanayohusiana na performance na kiwango cha mchezaji akiwa katika klabu hiyo yake mpya ya Al Hilal Omdurman chini ya mwalimu Florent Ibenge. Sharti mojawapo ni kwamba yeye awe miongoni mwa wachezaji nyota wa kuiwezesha Al Hilal Omdurman kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo ndipo wangeikamilisha hicho kiasi cha dola 260,000 za Kimarekani zilizosalia. Hii ni kawaida katika mikataba mikubwa mikubwa ya mauziano ya wachezaji. Wenyewe huita add-ons, yaani kwa lugha rahisi tu kana kwamba ni malipo yanayokamilishwa baada ya mchezaji kutimiza masharti fulani fulani kiuchezaji, ikiwamo hiyo ya kuwa anacheza kwa kiwango bora sana na kuisaidia timu yake mpya kufikia malengo aliyojiwekea, ikiwamo kutoa mataji. Kwa Al Hilal Omdurman, lengo mojawapo ilikuwa hili la kuwa na project, mradi wa kuwezesha kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Akaingia katika klabu ya Al Hilal Omdurman, akacheza vizuri sana, lakini kufikia Julai mwaka huu mambo yakafikia tamati kwake. Kwa sababu gani? Machafuko ya kisiasa yaliyotokea nchini Sudan yakamgharimu yeye na nyota wengine kadhaa wa kigeni, baadhi yao waamue kuondoka kwa ajili ya kusalimisha maisha yao, lakini pia kwenda maeneo ambayo watalinda kipaji chao, wataendelea kucheza soka. Sudani ligi kuu haichezeki, soka halichezeki kutokana na hali ya machafuko ambayo mpaka sasa angali ikiendelea. Julai mwaka huu yeye na mchezaji mwenzake nyota kutoka nchini Ghana, David Abanya kiungo, wakiwa katika timu moja ya Al Hilal Omdurman, wakaondoka na ndege maalum kuwarejesha kwao Ghana kwa ajili ya kusalimisha maisha yao, lakini pia kwenda kuangalia utaratibu mwingine wa kuweza kutumikia soka. Wakati akiondoka, inakumbukwa kwamba kila mwezi inaelezwa mshahara alikuwa akilipwa dola za Kimarekani 10,000, ambayo kwa fedha ya Tanzania unazungumzia shilingi milioni 25 138,900 kila mwezi. Lakini kutokana na hali hiyo ya ukosefu wa amani nchini Sudani, aliacha yote akaondoka, akarejea kwao. Akaenda akajiunga na klabu ya Asante Kotoko, klabu yake kama kujishikiza fulani hivi. Na hivyo hivi sasa hakuna ugumu sana katika kumpata, na ndio maana anahusishwa na Simba. Nimeeleza kwa kirefu kuonyesha ni kwa nini anahusishwa na Simba, kwamba kwanza yeye ni bora sana, lakini pili kumpata gharama zinakuwa za chini, kwa sababu mchezaji aliye huru, mchezaji ambaye hajawa attached, hayupo kwenye umiliki ya timu nyingine, basi klabu inayomsajili gharama inazo lazimika kuzibeba ni za maslahi binafsi ya mchezaji mwenyewe, tunasema personal terms. Hapa tunazungumzia kile kitita cha mshahara cha dola 10,000 kwa mfano, yes, lakini pia masuala bonuses na kadhalika. Lakini kile kitu kinaitwa signing on fees hakipo kwa sababu tu yuko huru. Ndio maana inakuwa rahisi kumhusisha na Simba. Jambo la pili ni kwamba ana uwezo mkubwa na ana uzoefu. Msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye Ibrahim Imoro akiwa na mwalimu Florent Ibenge na nyota wengine kadhaa ndani ya Al Hilal Omdurman walishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Walikuwa kundi moja na timu kama Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, walikuwa na Al Ahly ya Misri, lakini pia walikuwa na Coton Sports ya kina huyu Che Malone Fondoh ya kule nchini Kameruni, ambaye hivi sasa yupo Simba, Che Malone Fondoh. Katika mechi mojawapo Ibrahim Imoro alichezea Al Hilal Omdurman kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Nakumbuka walicheza dhidi ya Al Ahly. Mechi hiyo ilichezwa kule nchini Sudan. Omdurman walishinda 1-0. Miongoni mwa nyota waling'ara sana katika mechi hiyo alikuwa huyu Ibrahim Imoro, ambaye siku hii mwalimu Florent Ibenge kikosi chake alikipanga baada ya golikipa Ali Abdullah, ilikuwa ni walinzi wanne, viungo watatu, halafu washambuliaji watatu. Wakati Al Ahly ya mwalimu Marcel Koller by then ilikuwa baada ya golikipa Mohamed El Shanawi, kulikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja ambaye siku hii alikuwa ni Percy Tau. Kulia alikuwepo huyu mwamba, alikuwepo anaitwa Tahir Mohamed ambaye alikuwa akikumbana na Ibrahim Imoro. Ibrahim Imoro alicheza eneo hili hapa kama beki tatu, mgongoni namba 5.
Wenzake alikuwa akicheza nao huku beki kulia alikuwa ni Athar El Tahir, mabeki wa kati na kukumbusha tu haraka haraka alikuwa ni Osman Diouf, lakini alikuwepo na Mohamed Said. Wakati viungo watatu hapa alikuwepo Mohamed Abu Agli, lakini kushoto alikuwepo Walieldin Khidir, halafu katikati alikuwepo mgana mwenzake David Abanya. Washambuliaji watatu katikati alikuwepo Mohamed Abdurrahman, yule mwenye virasta wengi wanamfahamu vizuri, hatari sana. Halafu kulia alikuwepo Msenegali Lamine Jarju, wakati huku kushoto alikuwepo mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Makabi Lilepo. Siku hii Al Hilal Omdurman walikamata haswa Al Ahly, ambayo mwisho wa msimu huo uliopita walikuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika wakitokea kwenye kundi hili. Hii mechi Al Ahly walifungwa 1-0. Waliong'ara ni pamoja na Lamine Jarju kama nilivyotoka kueleza. Mechi nzima Al Hilal Omdurman ilipiga mashuti matatu ya kulenga lango. Ilipiga mashuti manane, matatu ya kulenga lango. Katika mashuti manane waliopiga, mawili yalipigwa na huyu mwamba huyu, beki wa kushoto Ibrahim Imoro. Ndio. Lakini katika siku hii pia huyu mwamba huyu aligusa mpira mara 58. Kwa hiyo kile kitu kinaitwa game involvement, uhusika wake kwenye mechi ulikuwa kiwango cha juu sana. Mara hizo 58 alipiga pasi 26. Zikafika pasi 19, ambayo ni sawa na asilimia 73 ya passing accuracy. Hiyo haitoshi. Alicheza faulo 3, alichezewa 2. Alipiga cross 4, zilifika 2. Alipigania mipira ya juu mitatu, akafanikiwa miwili. Sawa sawa na tuseme asilimia 67 ya majaribio yake ya kuwania mipira ya juu. Alicheza kwa kiwango bora sana. Tackling alifanya 1. Kuna kitu tunaita interceptions. Siku hii alizifanya 5, lakini pia alifanya kuna kitu tunaita clearances katika eneo hili. Mipira hatari kuelekea kwenye lango lao, aliisafisha mpira mmoja. Alikuwa kwenye kiwango bora siku hii huyu Ibrahim Imoro. Hapa nimejaribu kugusia namna gani ambavyo alikuwa akitumika na mwalimu Florent Ibenge. Walishinda 1-0. Nguvu yake kubwa ni uwezo wa kupanda, ana uwezo mkubwa sana wa kupanda, kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses. Lakini wakati mwingine ana cut in, ana uwezo huu licha kwamba goli lake la kushoto akiingia anafanya attempt za kufunga. Na ndio maana alipiga mashuti mawili katika mechi hii kati ya manane ambayo alipigwa na Al Hilal Omdurman. Ni mchezaji mzuri sana. Yes, halafu ana nishati ya kutosha. Work rate yake ni kubwa, kwa maana kupigania mipira kwa ile tunasema mguu wa shingo mguu wa roho, ili kuwezesha mafanikio katika timu yake. Simba ya mwalimu Abdelhak Benchika ikimpata kwa mfumo wao wanaopenda kutumia Simba wa 4 2 3 1, yeye yes, najaribu kuonyesha tu kama sketch. Yeye anaweza kutumika eneo hili kama nilivyotoka kueleza, lakini pia anaweza kucheza eneo hili. Wakati mwingine anaweza kucheza eneo hili nyuma ya mshambuliaji kinara. Yes, huyu ndiye Ibrahim Imoro, na ndiyo maana anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ataisaidia sana, sio tu kwa sababu pale atakapopata nafasi ya kucheza atawezesha uwezo wake huu niliotoka kuelezea kuipa mafanikio Simba pale atakapobidi, lakini pia atatoa nafasi basi ya beki Mohamed Hussein Tshabalala kupata mapumziko katika baadhi ya siku, lakini pia kupata ushindani zaidi ili aimarishe zaidi kiwango chake. Ni kwa sababu gani? Mohamed Hussein Tshabalala hivi sasa nahodha msaidizi wa Simba, amekuwa akitumika sana katika eneo hili kama beki tatu. Anaonyesha kiwango bora sana. Hivyo mwalimu hana namna isipokuwa kumpanga, kwa sababu kulinganisha na wachezaji wengine waliopo, yeye kila apatapo nafasi huonyesha kiwango cha juu kiasi kwamba mwalimu unakuwa huna namna ya kutompanga Tshabalala. Ni legendary aliyetua Simba tangu msimu wa 2014 15 mpaka sasa anacheza katika kiwango chake bora. Msimu uliopita yeye alikuwa ni miongoni mwa waliowezesha Simba kufunga mabao 75 katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini msimu huu tayari Simba ikiwa imeshafunga mabao 23 kwa mechi 10 ilizocheza, yeye Mohamed Hussein Tshabalala ndiye miongoni mwa waliotoa pasi saidizi za mabao nyingi. Yeye pamoja na Jose Luis Miquissone wameshatoa pasi saidizi za mabao, tunasema assist 3. Yes, ameshacheza dakika 810 kwa sababu katika mechi 10 walizocheza Simba, Mohamed Hussein Tshabalala amecheza mechi 9 dakika zote, ambayo jumla ni hiyo 810. Sasa katika ligi kuu, amini katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu pia Mohamed Hussein Tshabalala ameendelea kuwa nyota na akitumainiwa sana. Mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika wachezaji wote katika klabu 16 zilizofuzu hatua ya makundi, anayeongoza kwa tackling ile ya kuingia uvunguni beki kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwenye lango lenu, kwa maana ya faulo, namba 1 Ana yeye namba 1 ni mchezaji kutoka katika klabu ya Pyramids anaitwa Mohamed Lashim, ameshafanya tackling 22. Mohamed Hussein Tshabalala ameshafanya tackling 17 akishika nafasi ya pili kwa tackling, kuonyesha ni muhimu kiasi gani. Lakini pia ameshafanya, kuna kitu kinaitwa interceptions 4 ameshafanya Mohamed Hussein Tshabalala katika mechi 4 za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo Simba ameshacheza. Lakini pia ameshafanya clearances 14. Anacheza vizuri sana. Changamoto iliyopo ni kwamba anatumika sana sana sana. Yeye ni binadamu. Wakati mwingine unahitaji replacement, unahitaji mchezaji mbadala ili naye apumzike moja, lakini pia kumletea ushindani ili kiwango chake hicho bora ikiwezekana akipandishe zaidi, akijua kana kwamba akizubaa kidogo kuna mtu atachukua hiyo namba. Hapo unaona umuhimu sasa wa kupata msaidizi sahihi. Kama si msaidizi sahihi, basi mshindani sahihi. Ndipo unakuta jina la Ibrahim Imoro linapata nguvu zaidi katika kipindi hiki cha tetesi za usajili. Yes. Ili akija faida yake nimetoka kuielezea, kuendelea kuongeza makali katika eneo hili ambalo sio tu katika kuzuia, lakini pia kuwa sehemu ya kucreate chances za mabao, kutengeneza nafasi za kufunga, kwa sababu Ibrahim Imoro aina yake ya uchezaji wanaposhambulia anakuwa mzuri sana kama ilivyo Mohamed Hussein Tshabalala, au wakati mwingine faida aliyonayo yeye bado ni bwana mdogo zaidi, ni miaka 24 kama nilivyotaka kueleza. Sasa kila lililopo lilo zuri halikosi changamoto. Changamoto mojawapo ya Ibrahim Imoro ni taarifa kwamba klabu yake aliyokuwa akichezea Al Hilal Omdurman iko katika harakati za kisheria kupambana juu ya kuona kana kwamba wanamrejesha, wakiamini ni mali yao. Ndio, yani kwa maana kwamba kitendo cha Ibrahim Imoro kuondoka na kuvunja mkataba kutokana na hali iliyopo ya machafuko kule nchini Sudan, wanaona kana kwamba hawajatendewa haki. Kwa hiyo wapo katika harakati za kisheria kupambania hiki ambacho wao wanaamini ni haki yao kwa mchezaji huyu Ibrahim Imoro. Hii ni changamoto ambayo bila shaka kama kweli Simba wanamhitaji mchezaji huyu na kama kweli watamsajili, basi hakika watakuwa wamelishughulikia tatizo hilo na kuona kana kwamba hakuna tatizo lolote, watamalizana naye. Lakini pia kuona kwamba Al Hilal Omdurman haiwezi kuwa letea matatizo hapo mbele kutokana na kupigania haki yao hii. Upo mfano hivi sasa wanaye Fabrice Luamba Ngoma, naye alikuwamo katika klabu ya Al Hilal Omdurman akicheza pamoja na Ibrahim Imoro. Kwa mfano katika hii mechi walioshinda 1-0 ni miongoni mwa zile ambazo Fabrice Luamba Ngoma alikuwamo kikosini. Yes, ni miongoni mwa nyota walikuwamo Al Hilal Omdurman kwa mwalimu Florent Ibenge. Lakini pia katika mechi ya pili walifungwa na Al Ahly 3-0. Yes, hilo eleza hapa walikuwa wameshinda 1-0. Marudiano kule Misri walifungwa 3-0. Ibrahim Imoro alicheza, Fabrice Luamba Ngoma alicheza. Njia walizozitumia Simba kumalizana na Fabrice Luamba Ngoma kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ilikuwa kimiliki, bila shaka wanaweza wakazitumia hizo hizo kumpata huyu mwamba huyu Ibrahim Imoro, namba 5 mgongoni, wakati akiwa katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Hii ni changamoto mojawapo naiona mimi. Lakini changamoto nyingine ni ukweli kwamba huyu mchezaji ye ni too offensive, anapenda sana kushambulia. Yes, kwa hiyo Simba wakimpata lazima wajue ni namna gani pindi wanaposhambulia basi eneo lake hili, yeye akiwa juu, mashambulizi akitokea upande wa kushoto, wakinyang'anywa mpira ghafla, viungo pamoja na mabeki wa kati kwa pamoja, tunazungumzia kina Shemalon Fondo, tunazungumzia akina Enoch Inonga Baka, tunazungumzia akina Fabrice Luamba Ngoma hapo katikati, kina Kanuti, kina Mzamiru Yassin, wajue namna gani wanakuja kukava hili eneo lake, kwa sababu wanapokuwa wanamiliki mpira wanashambulia kwenye ile negative transition. Sasa kwa maana kwamba wakinyang'anywa mpira ili kuja kuzuia ili eneo lake huwa kuna nafasi, lazima waje wa fill hii gap, vinginevyo wapinzani wanaweza wakatumia kupatia mabao, kwa sababu yeye anapenda zaidi kushambulia, ni mzuri sana kwenye kushambulia na kuteza nafasi za mabao. Changamoto nyingine ni ukweli kwamba atatua katika klabu mpya ambayo matarajio yatakuwa makubwa sana kwake. Sasa wakati mwingine matarajio yakiwa makubwa kwa mchezaji ni changamoto, inaweza ikawa chanya ili kumfanya afanye vizuri, lakini inaweza kumwangusha pale ambapo atakachokifanya kinakuwa tofauti na matarajio ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo asipoandaliwa kisaikolojia inaweza ikamsumbua sana, ikamtoa kwenye mstari. Mtihani kwake mwingine huyu anayemkuta Mohamed Hussein Tshabalala, kama kweli yeye atasajiliwa. Tshabalala amefanya mambo makubwa sana Simba. Tshabalala ni legendary ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kila anachofanya ulinganifu utakuwa unaangalia, je, Ni kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala. Akifanya kinyume chake zitamkuta zile changamoto ambazo mabeki wengine wanaopangwa katika nafasi ya beki tatu ya Mohamed Hussein Tshabalala wamekuwa wakikutana nazo. Ndiyo, mara kadhaa Israel Patrick Mwenda amekuwa akipangwa eneo hili, anacheza vizuri, lakini mwisho wa siku watu wanalinganisha, anacheza kama Tshabalala au ndo tatizo hili. Hii ni changamoto, ingawa Tshabalala atabaki kwa Tshabalala, Duchu atabaki kwa Duchu, Mwenda atabaki kwa Mwenda, Ibrahim Imoro pindi akisajiliwa atabaki kwa Ibrahim Imoro. Kuwalinganisha mia mia si kuwatendea haki, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo. Hivyo na yeye kama kweli atasajiliwa atakumbana na changamoto hii ya kulinganishwa na Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi wa Simba. Jambo pekee kwake ni kwamba akisajiliwa, hili neno nalisisitiza sana kwa sababu hizi ni tetesi, lazima acheze kwa kiwango cha juu kumfikia Tshabalala au aongeze zaidi ya Tshabalala, ndipo ajihakikishie amani katika klabu ya Simba. Chini yake atakumbana na changamoto, na hasa kwa kuzingatia kwamba mshahara wake kwa voto utakuwa umenona, ndio kwa kuangalia huko alikotoka, lakini pia yeye ni mchezaji wa kimataifa. Simba itaingia gharama kubwa pia, zikiwamo za vibali vya kuishi nchini kama ilivyo kwa nyota wengine walionao wa kigeni na klabu nyingine zilizo na nyota wa kigeni. Kwa hiyo kuna gharama za ziada yeye kama mgeni. Hii nayo ni changamoto nyingine ambayo bila shaka kwa bajeti ya Simba ambayo CEO Kajula amekuwa amekaririwa mara kadhaa akisema ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 24, Simba haiwezi kushindwa kuwa na mchezaji kama huyu kama kweli inamtaka na huyo mchezaji yuko tayari kuichezea Simba na kwamba hakuna tatizo lolote la kisheria juu ya usajili wake katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Vinginevyo changamoto hizo kama zitashughulikiwa, ni dhahiri Ibrahim Imoro ataisaidia sana Simba, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, sio katika kombe la shirikisho la Azam na michuano mingine ya ndani, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu katika msimu uliomalizika, katika msimu huu 2023-2024 Ibrahim Imoro hajachezea timu yoyote katika michuano ya klabu ya CAF, na hicho ni kigezo muhimu kwa sababu kanuni za CAF haziruhusu mchezaji mmoja kucheza zaidi ya timu moja katika msimu mmoja wa michuano ya klabu ya CAF. Yes, yeye hajacheza popote. Kwa hiyo kama kweli atasajiliwa, ataisaidia Simba mpaka katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika waliopo sasa, na pengine kuiwezesha kufanikisha mipango yake ya walau kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutwaa taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo wamelipoteza mara mbili mfululizo kwa watani zao wa jadi Yanga, lakini pia taji la kombe la shirikisho la Azam ambalo pia wamelipoteza mara mbili mfululizo kwa watani zao wa jadi Yanga. Ibrahim Imoro akitua, wapinzani watahangaika sana kwake kwa sababu ni mchezaji mzuri na ataiwezesha Simba kufanya mambo makubwa. Ataifanya Simba iwe balaa hususan eneo la kushoto chini ya mwalimu wao Abdelhak Benchikha. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba unaendelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia wafahamishe wengine wasiofahamu juu ya kuwapo kwa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.